Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando inatoa huduma hizo za saratani kwa watoto na wakubwa. Changamoto iliyokuwa ikiwakabili ni kukosekana kwa mashine ya mionzi.
Sasa watoto wetu tunawasafirisha kuwapeleka hospitali ya Ocean Road. Kwa hiyo ni gharama, na wazazi wengine hawawezi kwenda, wanaishia njiani. Wakifika kule unakuta ugonjwa umeshazidi, hawezi kumpa mionzi, wanamrudisha na anapoteza maisha.
Na hiki kilio sisi tulishakifikisha wizarani na wizara imetusikia, imetenga fedha, na mwaka huu wa fedha ambao unaenda kuisha mwezi Juni tutakuwa tumepata hiyo mashine ambayo inaitwa Linac kwa ajili ya matibabu ya watoto wadogo. Naomba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono hayo na kusikia kilio chetu.
Hayo yamejiri katika maadhimisho ya siku ya saratani kwa watoto duniani, kwani watoto 13 kila siku wanagundulika na maradhi ya saratani.
Nchini Tanzania wanakadiriwa watoto wapatao 4500 wanagundulika na saratani kila mwaka. Hii ni sawa na watoto 13 kila siku, ambapo asilimia 30 tu huwasili katika vituo vya kutolea matibabu ya saratani na hao hufika katika hatua za mwisho za saratani.
Kansa inatibiwa, inapona kabisa, hilo tulijue. Kwa watoto ni raha zaidi, ana miaka mingi ya kuishi. Kwa mzee wa miaka 90 labda hakuna cha kuchekesha, lakini kwa mtoto ni raha zaidi.
Baadhi ya kina mama wenye watoto wenye saratani wanaeleza shuhuda zao na jamii kiaswa haya.
Kwanza umpeleke kwenye huduma mtoto akapimwe, ujue anasumbuliwa nini. Usiwe wepesi sana wa kutumia dawa za kienyeji au kutumia dawa bila kupima.
Kama mgonjwa wa saratani akicheleweshwa kijijini au katika maeneo ambayo hakuna vipimo, ule ugonjwa unazidi kukua.
Na watu ambao hawaamini kwamba saratani inatibika. Saratani inatibika iwapo unapoiwahi, yani unapogundua dalili na kupeleka hospitali na akapata mtoto matibabu, mtoto anapona kabisa.